Watu wa Afrika Magharibi wanapambana na mgogoro wa dawa za maumivu.
Kikosi kiko hapa kumkamata mmoja wa wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Mshike, mshike!
Maelfu ya maisha yameharibiwa na tembe zenye nguvu na haramu zilizofungashwa kama dawa, lakini zinauzwa mitaani.
Dawa hizo huteketeza akili za wale wanazozitumia vibaya, kama vile moto unavyowaka wakati mafuta ya taa yanamwagwa juu yake.
Tuliamua kufuatilia njia za dawa hizo
Tramadol
ambayo ni haramu
ambayo ni haramu.
na inaongoza kurudi katika nchi yangu. Zinatoka wapi?
India.
Lakini hakuna mtu aliyewahi kufichua watendaji walio nyuma ya biashara hii ya dawa hatari.
Hiyo yote ni tafrodol. Ndiyo, vidonge milioni 5.
Kwa hivyo ni kampuni gani zinazotengeneza na kusafirisha tembe hizi? Je, wanajua wanaongoza mgogoro wa afya ya umma? Na ni watu gani wanaofaidi kwa gharama ya maisha ya watu wasio na hatia?
Hii ni hatari sana kwa afya zao.
Nadhani huu ni uonevu.
Uchunguzi wa BBC Eye unafanyika kwa siri ili kuwafichua wafalme wa dawa za opioid nchini India.
Lakini siku hizi ni biashara.
Jina langu ni Surbhi Tandon na mimi ni mwandishi wa habari za uchunguzi kutoka India. Nimekuja Kano, kaskazini mwa Nigeria, ili kuona ukubwa wa tatizo la dawa za opioid barani Afrika. Mfanyikazi wa kituo cha matibabu ya uraibu wa dawa za kulevya Abubakar Maitumaki amekubali kunionyesha jinsi dawa za kulevya zinavyoharibu maisha katika jiji lake, mara nyingi maisha ya watoto.
Ni bomu lililotegwa, unajua.
Children in the market,
Watoto wanaweza kuiba sokoni. Unajua, wanaweza kufanya chochote ili kupata pesa za kununua dawa.
make money to get drugs.
A lot of kids and teenagers
Watoto na vijana wengi wanatumia madawa ya kulevya hadharani. Wanatumia dawa za opioid zozote ambazo wanaweza kupata kwa urahisi.
they can easily obtain.
These children poverty,
Watoto hawa ni tatizo la umaskini, ukosefu wa malezi ya wazazi.
here,
Watoto hawa inabidi wawe shuleni, walio na miaka 8, miaka 9, 10, 15, lakini sasa wako mitaani.
Je, unaweza kusema kwamba tatizo hili linaongezeka?
the problem of
Tatizo la watoto wanaotumia dawa za kulevya linaongezeka kwa sababu haina tiba.
cure.
Ni vigumu kuona watoto wadogo kama hao wakitumia dawa za kulevya, lakini Abubakar anataka kunionyesha madhara ambayo tembe hizi zinaweza kufanya kwa utumiaji wa muda mrefu. Asubuhi iliyofuata tulielekea kwenye kituo cha matibabu ya uraibu wa mihadarati ambapo Abubakar anahudumu viungani mwa jiji. Tukiwa njiani, anaeleza kuwa mzozo wa dawa za opioid Nigeria uliibuka zaidi ya mwongo mmoja uliopita, wakati dawa za kutuliza maumivu kama tramadol zilianza kutumiwa kama dawa za kujiburudisha. Jina la tramadol sasa linatumika kwa jumla kuelezea aina mbalimbali za dawa za opioids ambazo hutumiwa kama dawa za mitaani. Nigeria ndio soko kubwa la dawa hizi barani Afrika. Wagonjwa wengi hapa wanatibiwa uraibu wa dawa za opioid.
Most of them
Wengi wao ni waathiriwa wa dawa ya opioid tramadol.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 4 nchini Nigeria wanatumia vibaya aina fulani ya dawa za opioid pamoja na tramadol. Wengine hutumia kulewa, lakini wengi hutumia kama dawa ya kutuliza maumivu au kuwasaidia kufanya kazi ngumu ya kimwili.
here, most of them, they don't have a lot of money to buy equipment.
Wengi wao ni wakulima, hawana pesa nyingi za kununua vifaa. Kwa hivyo badala yake wanatumia nguvu za mikono na dawa kama hizo ili kufanya kazi kupita kiasi.
That they rather use for them to overwork themselves.
Kabla wajajua hilo, wanakuwa waraibu.
Matumizi mabaya ya tramadol yanaweza kusababisha kichefuchefu na kutapika, matatizo ya kupumua na kifafa.
So I'm gonna show you the facilities we have here.
Kwa hivyo nitakuonyesha vifaa tulivyo navyo hapa. Hii ni choo kama unavyoona.
This is a toilet, as you can see. There is no running water, there is no door, you know.
Hakuna maji ya bomba, hakuna mlango, unaelewa?
This is a room.
Hivi ndivyo vyumba.
There is no bed, no light, no curtain,
Hakuna kitanda, hakuna mwanga, hakuna pazia, hakuna neti ya mbu yoyote, chochote, unaelewa?
a mosquito or whatever, you know. And there is no any facilities as you can see.
Na hakuna vifaa vyovyote kama unavyoona. Hivi ndivyo wanavyolala.
This is how they slept, you know.
Wagonjwa wanapoanza kuacha matumizi ya tembe, hamu yao ya dawa za opioids huongezeka. Bila kufuli za milango au usalama ufaao, wafanyakazi huamua kuchukua hatua kali ili kuzuia wagonjwa wao kuondoka na kwenda kutafuta dawa. Kwa nini wamefungwa minyororo?
Sababu ya sisi kuwafunga minyororo ni kwamba wanaweza kutoroka.
The reason why we change them can run away, you know. Yeah.
Je, bado wanajaribu kutoroka?
Hata tukiwafungia wanaweza kujaribu kutoroka, ndiyo maana tunawafunga minyororo.
To escape, but that's why we change them.
Kwa nini serikali haitoi msaada zaidi kwa vituo kama hivi?
Why doesn't the government give more support to centers like this?
No, there is a lot of challenges in this state, you know.
Kuna changamoto nyingi katika jimbo hili. Kwa hivyo umakini mkubwa haujapewa waathiriwa wa dawa za kulevya.
So most of the focus is not about the victims of drugs. I almost cried.
Mimi karibu nilie.
I'm just
Mwenyezi Mungu, unajua kushikilia hili
hold it, you know. Yeah. Just hold one.
kama mwanaume karibu nilie.
I almost cry.
Ndiyo.
Abubakar alinionyesha kituo kimoja tu cha kutibu uraibu katika mji mmoja, lakini watumiaji wa dawa za opioid wanateseka kama hivi kote Nigeria. Mnamo mwaka wa 2018 serikali ilipiga marufuku uuzaji wa tramadol bila agizo la daktari na kukandamiza uagizaji wa dawa za opioids haramu. Miaka 7 baadaye, hizi dawa bado zinaingiaje nchini? Niko njiani kwenda kwa shirika la usimamizi wa madawa ya kulevya la Nigeria linalojulikana kama NDLEA. Kuelekea hadi makao yao makuu, tumepitia moja ya vituo vyao vya ukaguzi. Doria hizi zimekuwa kawaida kwenye mitaa ya Lagos.
What we have done is to ratchet up the reduction through offensive action.
Tulichofanya ni kupunguza usambazaji kwa nguvu.
We go out and seize all opioids wherever they are found, make the arrests of the perpetrators from the bottom level to the cartel heads, send them to jail and seize their assets.
Tunatoka na kukamata dawa za opioids zote popote zinapopatikana. Kisha tunakamata wahusika kutoka ngazi za chini hadi wakuu wa biashara hiyo. Tunawapeleka jela na kukamata mali zao. Kwa hivyo ni juhudi endelevu.
So it is a continuous effort.
NDLEA ilituambia kuwa mnamo mwaka wa 2023 walikamata dawa za kulevya zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 100 za Kimarekani. Nyingi zimehifadhiwa kwenye ghala hili salama. Nchini Nigeria, kiwango cha juu cha kisheria cha tramadol kwa matumizi ya matibabu ni miligramu 100. Lakini nyingi za pakiti hizi zina vidonge vyenye nguvu zaidi,
This here, all this 225 tramadol,
Hii hapa, yote hii ni 225 tramadol,
ambayo ni haramu.
which is
ambayo ni kinyume cha sheria.
Watengenezaji wameeleza wazi kwenye vipakio kwamba vidonge hivi vina zaidi ya mara mbili ya kipimo halali.
this one is
Hii ni miligramu 100. Kwa hivyo ujanja wanaotumia ni kuweka hii mbele.
so actually the trick they use is they put this then when you are examining the container,
Unapochunguza chombo hiki na unaona hizi ndizo tembe halali.
Ndiyo.
while find illegal 225 milligrams.
Wakati nyuma unakuta miligramu 225 ambayo ni haramu.
Ni mbinu haramu ya bidhaa hizi ambayo ndiyo kivutio chao cha kuuza.
You see how you see the land?
Unaona jinsi kilivyo kirefu?
Ndiyo.
All over up to the end there is tramadol.
Yote hadi mwisho ni tramadol.
These are cartons of tramadol ongoing case at the
Hizi ni katoni 442 za tramadol za kesi inayoendelea kwa sasa.
Waagizaji wa dawa hubadilisha kila mara majina ya chapa, vipakio na hata fomula ya kemikali ili kujaribu kuchenga NDLEA.
Baadhi ya vipakio vinapendeza sana. Inakuonyesha tunda la tufaa au kitu fulani, kisha inafichwa kwa urahisi na kuuzwa kama dawa ya kawaida.
Watu wanaangalia tu tunda la tufaha katika Royal na wanafikiria hii ni tramadol, opioid na kisha.
Hii ni tramadol, ndiyo.
Tangu Nigeria ilipopambana na uagizaji wa opioid, dawa nyingi zaidi na zaidi zinasafirishwa kwa magendo kutoka nchi jirani.
Mzigo huu ulikuja kupitia Ghana, kupitia afisa wa mipaka. Walikuwa wamefuatilia kwa muda wa miezi 5.
Would you say that the route between Ghana and Nigeria is becoming more popular in the last year or so?
Je, unaweza kusema kwamba njia kati ya Ghana na Nigeria inazidi kuwa maarufu katika mwaka uliopita au zaidi?
Bila shaka imezidi.
And these kind of opioid products, you call people who are manufacturing these legitimate pharmaceutical companies or kind of like narcos?
Na aina hizi za bidhaa za opioid, je, huwa unawaita watu wa kampuni hizi kuwa ni halali au ni kama mihadarati?
Hakika nitaita kama ilivyo. Tuna tatizo kutoka nchi nyingine. Limekuwa tishio kubwa nchini Nigeria.
Na hiyo ni nchi gani?
And which countries?
India.
Yeah.
Nchini Nigeria, niliona uharibifu uliosababishwa na opioids za kiwango cha juu zikiwa zimepakiwa kama dawa halali na kuuzwa kinyume cha sheria mitaani. Sasa nikiwa nyumbani India, kazi yangu ni kujua ni nani anayezitengeneza. Sekta ya dawa inayostawi nchini India ni mahali pazuri pa kuanzia. Ninaelekea kwenye maonyesho ya biashara ambapo kampuni za maduka ya dawa za India zinauza bidhaa zao kwa wateja kutoka kote ulimwenguni. Katika miongo michache iliyopita, India imekuwa nguvu ya kimataifa katika tasnia ya dawa. Makampuni ya kutengeneza dawa ya India mara nyingi huzalisha matoleo ya bei nafuu ya dawa ambazo zimeisha hataza. Dawa hizi zimeokoa maisha ya mamilioni ya watu na kuipa India jina la utani, famasia ya ulimwengu.
Generic sisi ni namba moja.
To lead the world,
Kuongoza ulimwengu kwa kweli, tuna wajasiriamali wengi wanaotafuta kupanua biashara zao kwenye maduka ya dawa, na kuna wachezaji wengi wakubwa wanaofanya kazi kwenye tasnia hii. Ndiyo maana tunaweza kutumikia ulimwengu.
Kuna wajumbe wengi wa Kiafrika hapa. Afrika ni soko muhimu kwa makampuni ya madawa ya India, yakichukua karibu 1 ya 5 ya mauzo yao ya nje.
How did India become such a natural partner for West Africa?
Je, India ilikuwaje mshirika wa asili wa Afrika Magharibi?
Siku zote ni nchi ambazo unajua kuwa umefanya nazo biashara hapo awali. Mamlaka za udhibiti pia zimefanya mengi na wamehakikisha kuwa bidhaa zinazosafirishwa kwenda nchini mwetu zina viwango vizuri na vyenye ubora mzuri.
Sekta ya dawa ya India sasa inavutia ulimwengu. Mauzo yake ya nje peke yake yamekuwa na thamani ya karibu dola bilioni 28 kwa mwaka, karibu mara mbili katika muongo uliopita. Lakini je, ukuaji huu wa haraka unaweza kuwa mahali pa kujificha kwa walanguzi wanaozalisha mihadarati? Nilikuwa nimeambiwa kwamba dawa za opioid zimekuwa zikisafirishwa kwa njia ya magendo kuvuka mpaka hadi Nigeria kutoka Ghana. Kwa hivyo nimefanya mawasiliano na mwandishi wa habari Yahaya Masahudu. Anaishi Tamale, kaskazini mwa Ghana, mji ambao umeathiriwa sana na ongezeko la hivi karibuni la matumizi ya dawa za opioid.
Nilizaliwa na kukulia huko Tamale. Nimeishi karibu maisha yangu yote huko Tamale. Dawa hizi zinaharibu familia, zinaharibu vijana wa kiume na wa kike wenye uwezo ambao vinginevyo wangeweza kusaidika katika kuendeleza nchi hii. Chifu wa eneo hilo Ana wasiwasi sana kwamba ametoa idhini ya kuunda kikosi cha wananchi. Lengo lake ni kutafuta dawa za opioids mitaani na kufuatilia wauzaji.
Mimi ni Zaki. Huyu ni mwenyekiti Jamal, kiongozi wa operesheni.
ZK ni mtangazaji wa redio nchini na kiongozi wa kikosi hicho.
Habari zetu haziji katika hali moja mahususi. Wakati mwingine kwa kuzingatia madokezo, wakati mwingine kulingana na wenyeji wa kijiji fulani, wakati mwingine mzazi wa watoto walio na uraibu. Watatupa habari za kutuongoza hadi huko wanakouza.
Na anayeongoza uvamizi wa leo ni Bikoko. Anaendesha duka la mikate katikati mwa Tamale.
Bodi ya chakula na dawa, wao ndio wenye mamlaka ya kupambana nao na hawatekelezi. Kwa hiyo tufanye nini? Inabidi tujaribu tuwezavyo kama jamii ili kuona njia bora ya kutekeleza. Ndivyo tunavyofanya. Tunawafahamu walioathirika nayo, ni ndugu zetu, tunahitaji kuwaokoa.
Tunakaribia eneo la tukio. Watavamia eneo hilo ili kuona kama wanaweza kupata baadhi ya dawa. Udokezo wa leo umeongoza kikosi cha moja ya geto, vitongoji maskini zaidi huko Tamale.
Twendeni. Sawa, twende, twende.
Kinachoendelea hivi sasa ni kikosi kiko hapa kuwakamata wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
Mshike, mshike, simama. Unakimbilia wapi? Amelala.
Huyu ni mraibu ambaye amekunywa dawa za kulevya.
Usitufanye tupigane na wewe.
Eneo hili limevamiwa na walanguzi wa dawa za kulevya. Wote wafanyabiashara, walanguzi, kila mtu yuko hapa. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa mchana huu kuona wanapata wapi dawa hizo.
Sijui chochote. Muulize huyu jamaa, nilikuwa nimekaa nao tu, sijishughulishi na dawa za kulevya.
Hichi ndicho alichokipata hapa kwa uvamizi mmoja tu. Hiki ndicho kinachotokea karibu kila siku kwa kikosi. Kikosi kimewakamata wanaume kadhaa ambao wamepatikana wakiwa na dawa za opioids.
Rafiki yangu alikuwa akitumia dawa, alinionyesha kuitumia. Hakuweza tena kuninunulia, lakini nilishakuwa mraibu.
Je, kutumia dawa zinakusaidiaje?
Hainisaidii chochote na ninajuta.
Kwa hivyo kwa nini uendelee kuitumia?
Wakati wowote ninaposikia maumivu, mimi hutumia kwa ajili ya kupata nafuu.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mhunzi.
Kikosi hicho kinawarudisha watuhumiwa hao katika ikulu ya chifu ili kuendelea na mahojiano. Wazo kuu nyuma ya kuhojiwa ni kupata kujua wauzaji ni akina nani. Chifu ahukumu jambo hilo na mtu anayepatikana na hatia Mtu huyo anatozwa faini ya kiasi fulani cha pesa.
Baada ya yote tutamuuliza swali huyu jamaa wa njano, maana kiasi cha dawa ni kingi. Tunajua tutakavyouliza swali. Kuna kubembeleza kidogo, unaelewa? Hivyo ataniambia ukweli. Ni wewe uliyekuwa na dawa hizi. Kwa hiyo ni nani msambazaji wako? Hujui anayesambaza? Unaona jinsi unavyojidhalilisha hadi kiwango hiki cha chini? Angalia watoto wanakutazama. Kwa hivyo unataka kuharibu watoto wa watu? Je, una mke?
Ndiyo, nina mke.
Je, una mke? Watoto wangapi?
Watatu.
Una bahati leo. Leo ni siku yangu nzuri, una bahati. Usiniite Bwana Jamalu. Unanithibitishia nini?
Mwanamume aliyevaa rangi ya manjano ni muuzaji mdogo tu hapa. Lakini nani kiongozi wa biashara hii? Nani anatengeneza vidonge hivi na kuvisafirisha kwa mamilioni barani Afrika? Hiki ndicho walichoshika kikosi. Pakiti hii ndiyo tunayohitaji kuendelea, lakini inatoa vidokezo kadhaa. Habari Surabi.
Habari ya haya, nimefurahi kukuona.
Je, ulipata picha nilizokutumia kutoka kwa uvamizi ambao kikosi kilifanya juzi?
Ndiyo, nimeziweka kwenye kompyuta yangu sasa.
Bidhaa hii inaitwa tafrodol. Mamlaka ya chakula na dawa Ghana imenithibitishia kuwa bidhaa hiyo ni haramu nchini Ghana. Imetengenezwa kwa vitu viwili, moja inaitwa Tapentadol, nyingine ni carisoprodol.
Pia naweza kuona kwamba inasema imetengenezwa India.
And I can also see that it says made in India. And if I zoom into the corner, there's a logo with an A and a leaf.
Na nikivuta karibu kwa kona kuna nembo yenye A na jani.
Ni muhimu kuchunguza hilo na kujua ni nani anayehusika na kuleta bidhaa hii Afrika Magharibi. Kikosi kinajaribu kukamata wafanyabiashara walanguzi, lakini watengenezaji ndio wanaohitaji kusimamishwa.
Kwa hivyo ngoja nianzie hapo na nitarudi kwako nikiwa na taarifa zaidi.
So let me start there and I'll get back to you when I have more information.
Kwa hivyo tafrodol ni nini haswa? Pakiti hiyo inasema imetengenezwa kwa viungo viwili. Tapentadol, dawa ya opioid kama tramadol lakini yenye nguvu maradufu, imechanganywa na carisoprodol, dawa ya kutuliza misuli yenye nguvu sana ambayo imepigwa marufuku katika sehemu nyingi za dunia. Mchanganyiko huu ulipatikana katika mitaa ya Afrika Magharibi mara tu baada ya Nigeria kupiga marufuku uuzaji wa tramadol. Kwa hivyo mchanganyiko huu mpya ni njia ya kuzunguka sheria mpya? Na hata ni salama kuchanganya dawa hizi mbili katika kidonge kimoja? Nimekuja kumwona Daktari Lekan Shukla. Amejionea mwenyewe athari mbaya za dawa za opioid.
Hizi ni moja ya dawa hatari sana kote, ambapo sindano ya kwanza inaweza kukuua.
Tafadhali unaweza kutuambia kidogo kuhusu mchanganyiko huu wa Tapentadol na carisoprodol na ni athari gani unaweza kuwa nayo kwa mwili wa binadamu?
Hili si jambo ambalo limeidhinishwa kutumika katika nchi yetu, na kwa sababu kitakachofanyika ni kwamba unapata athari za opioid, na moja ya athari ya opioid ni kupata usingizi nzito sana. Unaweza kuwa mzito sana hadi watu hawapumui, na hiyo inasababisha kupitiliza kiasi cha kiwango cha madawa ya kulevya. Na pamoja na hayo pia unaweza kupata kiungo kingine, carisoprodol, ambayo pia kinatoa usingizi nzito na utulivu, na unaelewa athari zinazotokana na opioid, na hivyo ningesema hiyo ni hatari sana.
Je, mchanganyiko wa viungo viwili katika tafrodol unaifanya iwe rahisi kupata uraibu?
Kwa hakika inafanya hivyo. Kwa hakika inafanya hivyo. Wakati mtu anatumia opioids na pia anatumia dawa zake za kulala na kupumzika kwa misuli, atalewa zaidi ikiwa wanatumia ili kulewa.
Wana uwezekano mkubwa wa kupata uraibu haraka, kuwa na dalili kali sana wanapojaribu kuacha dawa hizo. Ni hali chungu sana kupitia.
Je, unajua majaribio yoyote ya kimatibabu au masomo ya kimatibabu ambayo yamezungumza kuhusu ufanisi wa mchanganyiko huu?
Sio kwamba najua. Sielewi kwa nini mtu atatengeneza hii. Haionekani kama mchanganyiko wa kueleweka.
What might be the logic of sending high dosages of tapentadol to countries like Nigeria and Ghana?
Je, kuna mantiki gani ya kutuma viwango vya juu vya Tapentadol kwa nchi kama Nigeria na Ghana?
Siwezi kufahamu.
Inaonekana kuwa mtengenezaji wa mchanganyiko huu hatari wa madawa ya kulevya anaifunga ili ionekane halali. Lakini ni nani anayeitengeneza? Picha ambazo Yahaya alikuwa amenitumia zilionyesha bidhaa inayoitwa Tafrodol.
When I put Tafrodol into search engine, the top results show that the brand name Tafrodol is registered to a company called Aveo Pharmaceuticals.
Ninapoweka Tafrodol kwenye mtandao, matokeo ya juu yanaonyesha kuwa jina la chapa Tafrodol limesajiliwa kwa kampuni inayoitwa AVEO Pharmaceuticals.
When I looked for Aveo Pharmaceuticals, their official website showed up, which actually details their products and manufacturing practices.
Ninapotafuta AVEO Pharmaceuticals, tovuti yao rasmi hujitokeza, ambayo kwa hakika inaangazia bidhaa zao na mbinu za utengenezaji.
It looks like a legitimate company,
Inaonekana kama kampuni halali,
but it's the logo that really catches my attention.
lakini ni nembo ambayo inanivutia sana.
This A leaf, this is the same logo that Yaya found on the packet of Tafrodol in the ghettos of Tamale.
E hii yenye jani, hii ni nembo ile ile ambayo Yahaya alipata kwenye pakiti za Tafrodol kwenye mageto ya Tamale.
I wanted to cast a wider net researching Tafrodol and see where else the products might show up.
Nilitaka kufanya utafiti mpana wa Tafrodol na kuona wapi pengine bidhaa hiyo inaweza kuonekana.
I found teenagers in Cote d'Ivoire are mixing Tafrodol with an alcoholic drink called Voddy.
Niligundua kuwa vijana nchini Cote d'Ivoire wanachanganya Tafrodol na kinywaji chenye kileo kiitwacho Vodi. Na ndiyo hiyo nembo sawa.
And there it is, the same logo.
Dawa za AVEO Pharmaceuticals.
Aveo Pharmaceuticals. It's not just Cote d'Ivoire.
Sio Cote d'Ivoire pekee, hata huko Ghana nimepata taarifa za Tafrodol kukamatwa na polisi.
Even in Ghana, I found reports of Tafrodol being seized by the police. When I zoom in, there is an A which looks like an A from Aveo.
Ninapovuta karibu kuna A ambayo inaonekana kama A kutoka AVEO. Katika mzigo huo huo kuna bidhaa nyingine, TimaKing.
In the same seizure is another product, Tima King.
Katika kona ya sanduku hilo, alama sawa, AVEO Pharmaceuticals.
In the corner of that box, the same logo, Aveo Pharmaceuticals. We also send out researchers to Nigeria to see if they could find products with the Aveo logo on them.
Pia tulituma watafiti nchini Nigeria kuona kama wangeweza kupata bidhaa zilizo na nembo ya AVEO, na hakika walirudi kwetu wakiwa na Tafrodol XX
And sure enough, they came back to us with Tafrodol XX, which has the same composition, and on the packet, the same logo.
ambayo ina muundo sawa na kwenye pakiti nembo sawa.
Tafrodol caps in Cote d'Ivoire, Tima King in Ghana, Tafrodol XX in Nigeria.
Vifuniko za Tafrodol nchini Cote d'Ivoire, TimaKing nchini Ghana, Tafrodol XX nchini Nigeria.
All products containing the same cocktail, all products found on the streets of these countries seized by the police for illicit use.
Bidhaa zote zina mchanganyiko sawa. Bidhaa zote zinazopatikana katika mitaa ya nchi hizi zilizokamatwa na polisi kwa matumizi haramu.
And from what I can tell from the evidence that I found, they all seem to be made by the same Aveo Pharmaceuticals.
Na kutokana na kile ninachoweza kuona kwa ushahidi ambao nimepata, zote zinaonekana kutengenezwa na kampuni moja, AVEO Pharmaceuticals. Tovuti ya AVEO inasema kuwa kampuni hiyo inaendeshwa na wanaume watatu, labda wote ni familia, kwani wote wana jina la ukoo Sharma.
Aveo's website says the company is run by three men, probably all relatives, since they all have the same surname, Sharma. But the guy who manages the factory is Vinod Sharma.
Mtu anayesimamia kiwanda ni Vinod Sharma. Tunataka kujua ikiwa wasimamizi wakuu wa AVEO wanajua athari mbaya inayotokana na bidhaa zao huko Afrika Magharibi. Mfanyakazi bandia alikubali kwenda ndani ya kiwanda, akisingizia kuwa mfanyabiashara anayetaka kusambaza mihadarati nchini Nigeria. AVEO akubali mkutano. Ni mwendo wa saa 2 kwa gari hadi kiwandani kwao nje kidogo ya Mumbai.
Siku ya mkutano kulikuwa na watatu kati yetu ambao tuliingia.
Haya mabwana.
Mimi mwenyewe, mshirika wangu ambaye aliongoza mkutano, yeye ni Mhindi. Na mtu wa tatu ni mlinzi aliyesafiri nami.
Habari zenu. Tuko hapa kumwona Bwana Sharma. Asante.
Mkurugenzi wa AVEO, Vinod Sharma, anasalimia timu yetu binafsi ili kujadili biashara hiyo.
Nimefurahi kukuona. Nitawatambulisha na msaidizi wake.
Kabla ya kuanza mkutano, Sharma aliwapeleka kwenye ziara ya kiwanda.
Imetiwa muhuri. Ni ya kifahari. Tazama hapa, wanachanganya hapa.
Hisia ya kwanza ya Vinod, alikuwa mfanyabiashara makini. Kweli alituonyesha kuwa kiwanda hicho kimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani. Hilo liliimarisha maoni ya kiwango cha kimataifa ambacho kiwanda kiliwasilisha kwetu tulipomtembelea.
Chapa ni gani? Super Royal, Super Royal 225. Kwa hivyo hii ni ya Tafrodol. Ndiyo, hii ni ya Tafrodol. Super Royal, Super Royal. Hii yote ni ya Tafrodol. Ndiyo, ndiyo.
Nyie mnafanya operesheni kubwa sana.
Hapa kuna vidonge milioni 5. Inashangaza, India ina kila kitu, kila malighafi. Ni duka kubwa la dawa.
Kurudi katika ofisi ya Sharma ni wakati wa kuzungumza biashara.
Asante.
Hii ni sampuli ya kapsuli ya Tafrodol tembe. Kila kitu ni Tafrodol. Hili ni jina la chapa. Bora. Hii ni kapsuli ya Tafrodol.
Hii ni
Kapsuli ya Tafrodol. Hiki ni kiasi cha juu sana.
Kiasi iko juu.
Mchanganyiko wa Carisoprodol na Tapentadol. Tapentadol na Carisoprodol.
Pakiti ya Tafrodol inatambulika mara moja. Ni chapa ile ile ambayo kikosi nchini Ghana kilishika barabarani. Ni chapa ile ile iliyonaswa na polisi wa Ghana. Ni chapa ile ile ambayo watoto nchini Cote d'Ivoire wanachanganya na pombe ili kuboresha kiwango cha ulevi.
Kampuni yako inapendeza. Hii ni chapa yetu.
Vinod Sharma anatoa aina mbalimbali za bidhaa zote zenye mchanganyiko huo hatari wa dawa.
Watoto wanapenda hii kwa sababu ina nguvu kuliko tramadol.
Hii ni Super Royal, inaonekana kama bidhaa ya AVEO ambayo wanahabari wetu walipata ikiuzwa katika mitaa ya Lagos. Hii ni TimaKing, bidhaa hiyo hiyo iliyokamatwa na polisi wa Ghana mapema mwaka 2024. Vinod Sharma pia alituonyesha dawa za opioid nyingi zaidi ambazo zinafanana sana na bidhaa zilizopatikana na mamlaka kote Afrika Magharibi.
Tamdol. Viungo vyake ni sawa. Kwa hivyo zote ni sawa, lakini vimefungwa tofauti. Chapa ni kila kitu.
Basi hebu nithibitishe. Hii ni Tapentadol. Hii ni miligramu 225.
Hii ina nguvu ya juu.
Hii ni miligramu 250.
Viungo vya juu ni 250.
250.
Ndiyo. Hii ni kapsuli yenye nguvu sana ikilinganishwa na kapsuli hiyo. Kiwango cha tofauti sana, kiwango cha mara mbili. Nguvu mara mbili. Nguvu mara mbili. Nguvu mara mbili.
Aliniambia jinsi kuhusu wanavyounda dawa za opioid wanazotengeneza, mchanganyiko wa Carisoprodol na Tapentadol.
Kama mbinu ya kupambana na serikali kukandamiza tramadol ambayo walikuwa wakitengeneza pia. Pia alikuwa na ufahamu wazi wa biashara ya kimataifa ya usafirishaji na shughuli hiyo.
Kwa njia ya hewa haiwezekani siku hizi, kwa sababu serikali inaonekana kuwa makini sana, na unaweza kusafirisha kwa njia ya bahari, lakini sio Lagos, Ghana na nyinginezo. Vinginevyo polisi wanaweza kukamata na kulichukua kontena.
Ni wazi alijua kuwa alichokuwa akitengeneza ni haramu. Alijua kwamba alichokuwa akifanya kilikuwa kibaya, lakini ukweli kwamba alikuwa tayari kuzungumza juu ya kunitengenezea dawa za opioids, kuniwekea chapa ya opioids na kusafirisha hizo opioids hadi Afrika Magharibi kwa ajili yangu. Yote hayo yalizungumzwa na mfanyabiashara ambaye alikuwa tayari kujihatarisha sana.
Ninaweza kutengeneza maagizo yetu ya mamlaka ya usafirishaji, inamaanisha India. Unaweza kukamilisha kutoka kwa upande wako. Kila mteja anafanya kazi hivi.
Hizi zote ni bidhaa zako? Unatengeneza vyote hivi?
Ndiyo, tunatengeneza hapa.
Kwa hivyo tumekuja mahali sahihi.
Ndiyo, ndiyo.
Tumefika kwa mtu ambaye kweli anamiliki wazo hilo na alilivumbua. Alilivumbua.
Ndiyo.
Kwa hivyo alieleza kuwa kitengo cha utafiti na maendeleo cha Avio lilivumbua hii, unajua, wazo la hatari la kuchanganya carisoprodol na tapentadol.
Tuna zaidi ya wafanyikazi 50 hapa. Kuna timu inayotafiti. Kama unavyosema, mwanasayansi akigundua ni bidhaa gani ni nzuri, tuseme hii ni tofauti, hii ni tofauti. Mwanasayansi anaweza kuchanganya na kutengeneza bidhaa mpya.
Na kuangalia itakuwaje.
Ndiyo.
Sasa Sharma anafika kwenye kiini cha biashara hiyo.
Je, una soko la ndani la nchini Nigeria ambapo unaweza kusambaza mzigo?
Mpango wetu ni kuwauzia vijana.
Sawa.
Miaka 16, miaka 17, tumegundua kuwa wote wanapenda bidhaa hii na kama unavyosema, bidhaa hii tafrodol imechukua nafasi ya tramadol sokoni.
Bidhaa hii Tapentadol ni dawa ya kupunguza maumivu, lakini tuseme unaweza kutumia vidonge viwili au vitatu kwa wakati mmoja. Utapenda kupumzika.
Hivi ndivyo watoto wanavyopenda. Hivi ndivyo wanavyopenda kulewa hivyo. Kulewa.
Kulewa, ingawa zinatengenezwa kwa ajili ya afya, utimamu wa mwili, lakini wanatumia dawa hizo vibaya.
Wanazitumia kwa kitu kingine.
Hii ni hatari sana kwa afya,
Hatari sana.
lakini mteja hawezi kuelewa hilo. Yeye anataka kupumzika.
Anataka kupumzika.
Dawa yoyote inaweza kutumika vibaya. Hii ni bidhaa hatari sana mikononi mwao. Lakini siku hizi hii ni biashara. Ni biashara? Ni biashara, ndiyo.
Bila shaka. Ni nini kilikuwa kinaendelea akilini mwangu Vinod Sharma alipokubali alichokuwa akifanya? Waandishi wa habari wa Nigeria wamekuwa wakiripoti juu ya mgogoro huu wa madawa ya kulevya kwa zaidi ya miaka 20.
Finally, I was face to face.
Lakini hatimaye sikukutana tu ana kwa ana na mfanyabiashara fulani wa ndani au hata mlanguzi wa kimataifa, lakini kwa hakika nilikutana na mmoja wa watu ambaye ni chanzo cha mgogoro wa dawa za opioid barani Afrika. Mmoja wa watu ambao hutengeneza bidhaa hii na kuisafirisha katika nchi zetu kwa kontena. Mmoja wa watu ambao wanafaidika kwa kuwaumiza watu wetu.
In our people. He knew
Alijua madhara aliyokuwa akifanya, lakini hakuonekana kujali. Inasikitisha kuona mtu anatengeneza dawa ya opioid akiongea kuihusu na kuieleza kirahisi kama biashara.
Nchini India, dawa yoyote inayotengenezwa kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi lazima itii masharti ya nchi inayoagiza. Lakini AVEO wanatuma tafrodol kwenda Ghana ambako ni kinyume cha sheria. Mamlaka ya dawa ya Ghana ilituthibitishia kuwa bidhaa hii haiwezi kabisa kukidhi mahitaji yao ya kuagiza kwa njia yoyote. Kwa kusafirisha tafrodol kwenda Ghana, AVEO wanavunja sheria za India. Lakini pia wanafanya kazi katika mfumo ambao unashindwa kutekeleza sheria. Mamlaka za India tunaambiwa hazijali sana kuhusu dawa zinazouzwa nchini India.
Ukaguzi wa uagizaji ni imara zaidi kuliko ukaguzi wa mauzo ya nje. Na hiyo ni moja ya maeneo ambayo ninahisi kuwa yanapaswa kudhibitiwa zaidi ili matumizi mabaya ya usafirishaji na matumizi mabaya ya njia hizi hazipo, ambapo dawa zinapohusika kwa sababu zinaweza kutumiwa vibaya. Asante sana kwa muda wako.
Nawe pia.
Kiasi cha pesa kinachopatikana kutokana na shughuli kama hii na imani walionayo kwamba hawatashikwa, hiyo ndiyo inayounda aina hii ya kazi ya siri.
Nilitumia ya haya picha zilizorekodiwa kwa siri.
Dawa yoyote inaweza kutumika vibaya. Hii ni bidhaa hatari sana mikononi mwao.
Nadhani ni jinai.
Lakini siku hizi hii ni biashara.
Kujua kuwa vitu hivi ni hatari kwa afya za watu, lakini unataka kuviweka sokoni ili watu wapate kuvifikia, kwa sababu tu unafikiri unaweza kupata pesa nyingi. Nadhani huu ni uovu. Sasa baada ya kufichua mtengenezaji wa tafrodol nchini India, ilibidi tujue jinsi dawa hizi zinaingia Ghana. Tuko karibu. Tumepata ushahidi kwamba kampuni moja katika mji mkuu Accra imeingiza mamilioni ya vidonge hivi. Unaweza kuona Simos Pharma imeandikwa. Hii ndiyo kampuni ambayo kulingana na data za forodha tulizopata imeingiza mamilioni ya vidonge hatari vya opioid nchini Ghana. Sina uhakika kama hawa watu watakuwa wakarimu na kama wataturuhusu kurekodi. Huu ndio ushahidi uliotufikisha kwa Simos Pharma. Data za mauzo ya nje zinaonyesha kuwa Simos imenakiliwa kama mnunuzi wa mamilioni ya vidonge vya opioid visivyo na leseni vyenye majina ya chapa kama Tafrodol na TimaKing. Hati hii kwa mfano inaonyesha sehemu ya Tafrodol, vidonge vile vile ambavyo kikosi maalum kinapata mitaani Tamale. Ilitumwa kwa Simos na AVEO Pharmaceuticals huko Mumbai. Hati nyingine inaonyesha kuwa Simos imepokea shehena ya bidhaa sawa TimaKing yenye thamani ya zaidi ya dola 126,000 kutoka kwa kampuni ya Kihindi inayoitwa Westfin International. Tulipofuatilia kuhusu Westfin, tulipata bodi ya wakurugenzi, na kati yao jina tulilolitambua, Vinod Sharma. Tumepata ushahidi wa shehena kadhaa kama hizo zenye thamani ya mamilioni ya dola. Kulingana na tovuti moja ya data ya mauzo ya nje, AVEO Pharmaceuticals ndiye msambazaji mkuu wa Tapentadol duniani. Na watatu kwenye orodha, Westfin International. Jambo ambalo bado hatujui ni jinsi wanavyopitisha tembe haramu kupitia forodha ya Ghana. Nilipanga kukutana na mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa katika mkoa wa kaskazini wa Ghana kwenye makao yao makuu huko Tamale ili kuona kama wangeweza kuniambia.
We have information
Tunazo taarifa kuwa baadhi ya bidhaa hizi zinazotengenezwa nchini India
are imported into
huingizwa nchini na baadhi ya makampuni ya dawa yanaweza kuhusika katika uuzaji wa dawa hizo.
involved in the Do you have such information?
Una habari kama hiyo?
Haiwezekani.
Kwa sababu mfumo sasa hausajili, hakuna uagizaji.
The system now is no registration, no importation. If we are talking about established ports and it's not likely that we will have unregistered drugs coming through such points of entry.
Ikiwa tunazungumza kuhusu bandari zinazoidhinishwa au pahali pa kuingilia, hakuna uwezekano kuwa tutakuwa na bidhaa ambazo hazijasajiliwa zinazokuja kupitia sehemu kama hizo na kuingia.
We cannot discount any such information that comes to our attention because we have a system where the perpetrators of crime will always find a way to override the system.
Lakini hatuwezi kupuuza taarifa zozote kama hizi zinazokuja kwetu, kwa sababu tuna mfumo ambapo wahusika wa uhalifu wanaweza kupata njia ya kutofuata mfumo huo.
Okay.
Huko Tamale imesalia kwa vikundi kama kikosi cha mwananchi kushughulikia mzozo wa opioid. Wamepata kidokezo kwamba muuzaji anafanya shughuli hiyo kutoka nyumbani kwake.
We are getting
Tunakaribia eneo la tukio.
this place.
Ndipo hapa.
Kuna masanduku 3.5 kwa jumla.
Tafrodol ya Vinod Sharma nyingine ni vita vya mara kwa mara kuiondoa mitaani.
Njoo Ikulu, hiki ni kikosi kazi. Tunakukamata kwa kufanya biashara ya madawa ya kulevya.
Jioni hiyo kikosi kilikusanyika katika uwanja wa eneo hilo kuchoma dawa walizokamata katika wiki chache zilizopita.
Tunazichoma kwa moto wazi ili kila mtu azione. Ndio itoe ishara kuwa wauzaji na wasambazaji wakikupata watazichoma dawa zako. Na hiyo inamaanisha kuwa biashara hii si biashara nzuri kwa mtu kujihusisha nayo.
Watu katika mji wangu wanafanya kile wanachoweza kusaidia watumiaji wa dawa za opioid kwa kutoa madawa ya kulevya mitaani. Lakini uchunguzi wetu umeonyesha kuwa kampuni inayotengeneza dawa hizi za opioids inasambaza Afrika Magharibi nzima. Moto huu umeharibu pakiti chache tu za tafrodol. Lakini nchini India, njia za uzalishaji zinatengeneza tembe hizi kwa haraka zaidi kuliko tunavyoweza kuziteketeza.